Sio kawaida yangu na si kwa sababu ninapenda iwe hivyo, lakini mara nyingi unakuta tuna majukumu, huwezi ukakaa masaa 7 umekaa tu. Lakini naomba nikuelezeni, mimi nilikuwa sina mpango hata kuondoka. Hata mngesema saa 3 mimi ningekaa. Naomba mjipigie makofi. Maana yake nimekaa pia nikapokea na message, Mheshimiwa mkuu wa wilaya umeoa. Jamani, nimeoa. Nikamtumia mke wangu message naulizwa, akasema na mimi ninakuangalia bosi Ngasa, ole wako. Hapo vipi? Jamani, nimefarijika sana. Kwanza kabisa niwapongezeni kwa tukio hili. Tangu nimekuwa Dodoma katika maisha yangu sikuwahi kuona tukio lenye sura ya namna hii. Naomba nikiri wazi kwamba nimefarijika sana na maandalizi ambayo mliyafanya. Wanawake safi, Young CEO safi. Basi mnipe dakika 3 tu nimalize. Lakini ninampongeza sana mdogo wangu, rafiki yangu Anna, usimame. Mpigieni makofi sana. Huyu nimefahamiana naye tangu miaka 2010. Kwa hiyo ninafahamu alipotoka. Miongoni mwa watu ambao ninaweza nikawa na ujasiri wa kuwazungumza vilivyo ni pamoja na Anna. Na mimi nimeshiriki kwa namna moja au nyingine katika hatua zake fulani hasa kwenye masuala huo, nakumbuka vizuri. Kwa hiyo nikimuona anafanya kitu kama hiki kwangu ni faraja, na mimi ninabeba sifa kubwa kwamba angalau mtu ambaye nilimwamini wakati huo bado anaendelea kufanya kazi nzuri. Mungu akubariki sana. Lakini jambo jingine, nimeona sisi wakina baba wanaume tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwenu. Nimetizama hapa nikamwona DJ ni mwanamama. Nikaona wamekuja wasanii hapa ni wakina mama wamepiga, wanawake wako vizuri sana. Kwa hiyo mmejipanga sana, lakini nitoe pongezi kwa MC. MC ninaomba tumpigie makofi. Kwa MC nimejifunza mambo kama mawili matatu. Jambo la kwanza, ana ujasiri. Wakati anafanya mahojiano hapa, nimejaribu kumtizama anavyojenga hoja za maswali yake, lakini maswali yenye tija na watu wanajifunza kitu, akiwepo mkuu wa wilaya. Lakini jambo jingine pia nimeona namna ambavyo anaweza kuunganisha watu na namna ambavyo anaweza kuwa na msimamo. Kwa sababu ya mwanamke ni jasiri, watu walishapanga kwenda kula msosi, unawaambia warudi wakae, na wametii, wamekaa na kubadilisha msimamo. Mpigie makofi. Kwa hiyo uko vizuri, ninakupongeza sana. Lakini kwa ujumla mkubwa nimefarijika sana, nimeona kuna shughuli zinaenda. Kwa hiyo nikabaini ile kauli inayosema wakina mama wanawake wakiamua shughuli zao, kwa kweli hakuna kinachoharibika. Lakini nitoe wito wa kuwakaribisha wilaya ya Kongwa. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Kongwa. Leo nimeshiriki kikamilifu katika tukio lenu. Lakini naomba nikiri, mimi ni miongoni mwa washiriki wa tukio hili waliojifunza mambo mengi yale yote mlioyaandaa. Nitaandaa matukio makubwa katika wilaya ya Kongwa. Nitawasiliana na kiongozi wenu. Huyu kiongozi alinipigia simu kunialika katika tukio hili. Lakini haikuishia hapo, alifunga safari. Naomba mnisikize vizuri. Nikamwambia nina ziara, lakini nitakuwa ofisini saa 2 asubuhi. Naomba niwahakikishie saa 1:30 asubuhi yuko mlangoni ofisini. Kwa hiyo hiyo imedhihirisha commitment kubwa mlio nayo. Maana yake ni nini? Kiongozi wa juu unapokuwa na dhamira, ukawa na utayari mkubwa, mkiyaona haya yamefanyika, nyuma ya pazia kuna nini? Nyuma ya pazia kuna watu hawakulala usiku. Nyuma ya pazia kuna watu walisumbua ili waweze kufanikisha tukio hili. Nyuma ya pazia kuna watu walikashifiwa na kutukanwa ili jambo hili liweze kufanikiwa. Kwa hiyo hakuna mafanikio yasiyokuwa na juhudi nyuma yake. Na ndiyo maana sisi viongozi tunathamini kwa kiasi kikubwa Unapoona jambo hili limefanyika sana. Mimi nishauri jambo moja na nitoe commitment yangu kwa niaba ya serikali. Jambo la kwanza, ninawatizama wapi? Niliposoma Young CEO nikatizama jambo moja. Swali la kwanza nililojiuliza, tunasema young tukimaanisha umri wao ni mdogo au tunasema young tukimaanisha biashara yao ya ujasiriamali bado iko chini? Maswali mawili ya msingi. Lakini nikabaini tunaweza tukawa na wajasiriamali wakubwa wana umri mdogo. Maana yake ni nini? Kwamba sisi bado tuko chini, tunahitaji kupanda. Maana yake kuna siku moja jina hili la young litabadilika, mtakuwa mmeshakuwa wakubwa. Na tungependa mfanye mikutano ya namna hii kila mwaka. Lakini katika mwaka huo mjifanyie tathmini. Na ninaomba nikushauri mkurugenzi na viongozi wote mlioko hapa, naomba mnipe dakika chache nimalizie, msichoke. Niendelee. Sasa mtengeneze kanzidata yenu, mtengeneze database ambayo itamuonyesha huyu anaitwa Remidius. Remidius ni mwanaume afu ni wakina mama. Anaitwa Ana. Ana huyu shughuli yake ni nini? Hii shughuli yake iko wapi? Mawasiliano yake. Muwe na kanzidata yenu na shughuli wanazozifanya. Kupitia tukio hili nilikuwa nahojiwa na vyombo vya habari. Nimeuambia umma wa Watanzania yafuatayo. Moja, kupitia tukio hili, shughuli zenu mnazozifanya, kuna mwingine amejifunza kutoka kwa mwingine, lakini mmefahamiana, lakini serikali imefahamu shughuli mnayoifanya. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa, leo umetuita leo, lakini bado ninaamini hata mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka, nikimpelekea ujumbe wa nililoliona leo, atatamani pena siku nyingine aweze kualikwa kwenye tukio kama hili. Naomba niwahakikishie, niliwahi kuwa katika taifa la China kipindi fulani. Nakumbuka kuna umoja wa wajasiriamali wakubwa hapa Tanzania, watu kama Balesa na nani wa taifa la China, lakini wakina mama wametengeneza umoja wao. Na wale viongozi, nakumbuka niliwahi kukutana na mwanamama kiongozi wa taifa la China, mfanyabiashara mkubwa, alinikutanisha Mheshimiwa Balozi Kairuki. Kwa hiyo wakati tukio hili linafanyika, nikapata mawazo yafuatayo. Kwa nini tusitengeneze ushirikiano wa wajasiriamali wa sura ya kwetu ndani ya nchi na nje ya nchi? Sitashangaa siku moja mnafunga safari, mnaenda kufanya dialogue na wajasiriamali wenye sura yenu katika taifa la China, mnakaa mnazungumza. Lazima muwe na maono ya namna hiyo. Ninataka kusema nini? Ninataka kusema kwamba lazima tujifanyie tathmini. Lazima kuanzia Januari ikifika Disemba, kila mmoja ajiulize, nimeachieve kitu gani, nilipanga kuwa wapi, niko wapi na ninataka kuelekea wapi. Tuna ujasiri wa kuzungumza haya kwa sababu rais tuliye naye, Mheshimiwa kiongozi wetu Jemedari Samia Suluhu Hassan, akiwa anatimiza mwaka mmoja katika uongozi wake, tuna mambo mengi ya kujivunia. Amekuwa ni kiongozi kielelezo na amejenga ujasiri kwa wanawake wote Tanzania na hata nje ya Tanzania kwamba hakuna ambalo haliwezekani. Kwa hili mnalolifanya, ametengeneza mianya mizuri ya ufanyaji wa kazi kwenye biashara zenu, lakini tunashuhudia miradi mikubwa iliyofanya ambayo kimsingi inatutengenezea wanawake wenye uwezo wa kufanya kazi. Naomba niwahakikishie kwa niaba ya serikali, serikali iko pamoja na nyinyi. Ninatamani uongozi wenu utengeneze forum ifuatayo, na mimi niko tayari kuwa kimbelembele wa kuwapigania popote pale, kwa sababu ninayezungumza nanyi ni kijana au mimi ni mzee jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliponipa nafasi hii, pamoja na majukumu mengine ya msingi, ni pamoja na kusimamia na kutetea na kufuatilia na kutekeleza misingi ya kuhakikisha kwamba vijana wenye uwezo wanapata mazingira rafiki, ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha na, kwa mfano ukisimama binti pale ukasema nataka nikaonane na mheshimiwa waziri, nataka nikaonane na mfanyabiashara fulani, wakati mwingine huwezi, lakini ukiwa na daraja la viongozi wenye utayari wa kuwasaidia, hata kesho ukitaka kuonana na kiongozi mwingine inawezekana. Sasa Namalizia. Leo nimesikia ushuhuda umetolewa hapa. Ninatamani siku nyingine mtengeneze, kila mmoja atengeneze historia yake alikoanza. Mafanikio mlionayo hapa siku ya leo, kila mmoja akiamua kusimama hapa akasimulia, mnaweza mkatokwa na machozi. Mniruhusu kwa dakika moja nitoe mfano wa mwanamke mmoja shupavu kwenye siku ya wanawake duniani pale Chemba, akisimulia yafuatayo. Ni yule mama anayemiliki Elishadai pale Yumwa. Yule mama alitoa historia. Mnanisikiza jamani? Historia yake akasema, mimi nilikuwa na ndoto. Naomba tusikizane. Kwa hiyo nikaja kubaini jambo la kwanza kabisa ni ndoto. Na ndiyo maana kwenye slogan yenu nimekuta kuna kitu kinaitwa ndoto. Uongo ukweli? Jitwangieni makofi kidogo. Sasa basi akasema mimi nataka niwe na shule yangu. Watu walimcheka, marafiki wakamcheka. Nikagundua mwezeshaji mmoja alitukumbusha tuwe wavumilivu, na hiyo ni sifa yenu mlionayo. Akaenda kwa marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, mama yetu Rwakatare, kwa sababu yeye alikuwa na shule wakati huo, mnakumbuka, na zipo mpaka sasa hivi. Hiyo inatufundisha ukiwa na ndoto, kawatafute waliotimiza ndoto unayotaka kuifikia upate uzoefu. Yule mama alimpatia kiasi cha shilingi 100,000 tu. Naomba nisikize vizuri. 100,000. Alivyokuja ile 100,000 akaanza kufyatua tofali pale Yumwa. Baada ya pale alitumia miaka sita. Miaka sita kufyatua tofali. Miaka sita. Mpime kipimo cha uvumilivu. Mtoto anazaliwa mpaka anaenda shule, yeye anahangaika na tofali. Baada ya miaka 6 akatumia tena miaka 4 kutafuta fedha ya fundi wa ujenzi wa ile shule. Yule mama wa Elishadai. Kumbe ni miaka 10 akasimamisha ile jengo. Hakuwa amehesabu kwa wakati anakuja kuangalia anakuta majengo yako 13. Si 13, 15. Akamjulisha mume wake, mume wangu, leo ninaweza nikaondoka hata mimi duniani, lakini ufahamu mafundi watamiliki yale majengo, nenda ukaone. Mume wake alivyofika pale anaangalia, anashangaa. Akakimbia kwenda benki kuchukua mikopo na nini, shule ikakamilika. Sasa ilitufunza kitu kingine. Mwanamke mwingine yeye alianza kutaka kuuza mkaa. Akaenda kwa huyu mama wa Elishadai aliyefanikiwa. Mimi nahitaji unipe shilingi 15,000 nikanunue gunia moja la mkaa. Alivyoenda kwa yule mama akampa shilingi 30,000. Maana yake yule mama akachukua gunia la mkaa, aliomba shilingi 30,000 akapewa shilingi 50,000. Akaanza na gunia moja la mkaa la kuuza rejareja na akanunua magunia mengine ya kuuza jumla. Leo huyo mama anamiliki V8. Mimi V8 nilionayo hapo sio ya kwangu, ni ya kodi za wananchi, ni ya serikali. Nataka tuelewane. Kwa hiyo dhana ya kutimiza ndoto si mpaka uwe na mapesa mengi. Jambo la kwanza ni ndoto ulio nayo na dhamira ya kutimiza ndoto, regarding ni wangapi wanakucheka, wangapi wanakutizama. Nenda kajifunze kwa walioko tayari. Kwa hiyo siku nyingine kiongozi, hakikisha unafahamu historia ya kila mmoja na kila matukio mnayoyafanya, tengenezeni session ya kutoa ushuhuda. Kuna watu watatoa ushuhuda hapa, mtachoka na mtatoa machozi. Lakini kwa kufanya hivyo itakuwa ni sehemu ya wengine kujifunza. Wajasiriamali wa kina dada kama hawa mkoa wa Dodoma wako wengi, lakini wengine wanatamani kuingia lakini wanaogopa. Lakini kwa ushuhuda wako unaweza ukawa ni funzo na barabara na stepping stone ya mtu mwingine kufanikiwa. Kwa hiyo nimetoa hayo, muyafanyie kazi. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, ninaomba niwakaribishe Kongwa. Nitafarijika kundi kama hili lote litaridhia kuja kutembelea Kongwa. Na kwa mantiki hiyo, mimi ninatoa namba yangu ya simu. Kwa nini natoa namba yangu ya simu? Ninajua kwamba ninaongea na watu wazima wenye elimu yao kichwani, wenye uelewa wao kichwani, wenye maarifa na wafanya biashara. Nimeenda pale Nimekuta kuna dada mmoja anauza unga wa lishe. Ningetamani mwananchi wa Kongwa ambaye anazalisha mtama amuuzie yule dada unga wa mtama ili atengeneze unga wa lishe. Lakini kuna watu Kongwa wana matunda. Ningetamani wajasiriamali hawa ni waunganishe na watu wangu wa Kongwa ili tutengeneze mnyororo mzuri wa kibiashara. Lakini kuna watu wanapita Kongwa wana mawazo kwamba ningepata nafasi ya kukutana na mkuu wa wilaya ya Kongwa ningemshauri hiki kitu akifanye kwa maendeleo ya Watanzania. Lakini mna bidhaa zenu ambazo watumiaji wengine wako Kongwa, ungetamani bidhaa yako soko lake jingine liwe Kongwa. Kwa hiyo ninasema hili kwa mustakabali aidha wa kuongeza mnyororo wa thamani wa kile mnachokizalisha. Nitapanga tukio kubwa katika wilaya. Mimi ni kiongozi kijana, muda wowote. Sijui kama kuna wanachama, lakini naomba kwenye tukio lolote mtakalokuwa mnalifanya, mimi mnialike, hata nikikaa backbencher sawa tu. Kwa hiyo ninajiombea mwenyewe kwa sababu nimefurahi, na nitawasemea popote, na nilichokishuhudia hapa nitakiandikia ripoti na nitakisema popote pale. Niombe viongozi wenu hawa, nitakutana nao, tutatengeneza session za vipindi vya redio, tutatengeneza session za vipindi vya kwenye television, ile jambo ya TBC na TV zote za hapa Tanzania, kwenye mazingira yanayoonyesha ni namna gani wakina mama wameweza kujikwamua na kuwa mfano. Tukio hili mmelifanya leo mkiwa tunaadhimisha mwaka mmoja wa Mama Samia. Mmefanya jambo jema, mmemheshimisha Mheshimiwa Rais, lakini mmeiheshimisha Tanzania. Zaidi sana mmewaheshimisha wanawake wote wa Tanzania, kutambua kazi kubwa, mchango mkubwa, jitihada kubwa na nguvu kubwa inayotumiwa na kufanywa na Mheshimiwa Rais. Sisi ni wasaidizi wake. Ameniamini, amenipeleka Kongwa nikamsaidie. Ninapokuta kundi kama hili, hata mimi nitamwambia Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dodoma lipo kundi la wakina dada, kwa kweli ni wajasiriamali wa mfano, tungetamani tuwasaidie. Lakini kitu kingine, nyinyi mna umoja wenu, mnaweza mkasema kwamba mkuu wa wilaya, tunasikia pale Kongwa kuna korosho, wanalima korosho, tunasikia pale kuna fursa ya mtama, tunasikia pale Kongwa wanalima alizeti. Nyinyi kupitia umoja wenu mkaangalia, mkachukua shamba hata eka 200 kule Kongwa, mkaweka tu makorosho pale, miaka mitatu mnatengeneza mfuko wenu. Kwa nini siku moja msiwe na dilimu ya kuwa na benki yenu nyinyi kama wajasiriamali wa hapa? Lazima muwe na ndoto zitakazowaunganisha. Mmeunganishwa na kazi zenu, lakini lazima muunganishwe na kitu kingine kimoja. Kwani ni dhambi mkiamua kuinvest hata mkawa na hoteli yenu moja hapo baadaye? Ni dhambi? Leo nilitaka niwaulize kwenye akaunti yenu mna shilingi ngapi? Nyinyi si wajasiriamali? Lazima niwapige kidogo. Kwamba nyinyi kama umoja wenu kwenye akaunti yenu ile ya umoja, achana na mtu mmoja mmoja, mna shilingi ngapi ambayo inalenga kusaidia kitu chenu? Natamani siku moja Mheshimiwa Rais au waziri mkuu au mkuu wa mkoa au kiongozi yeyote akazindua mradi mkubwa wa umoja wa wajasiriamali au ma young women au ambao ma young CEOs, akazindue mradi mkubwa, iwe ni mfano Tanzania na iwe ni mfano Afrika na dunia nzima. Hapo vipi? Baada ya kusema hayo, namba yangu ni 0787 0787 23 74 23
Rudia mheshimiwa, rudia.
0787 23 74 23. Remidius Emmanuel Mwema, mkuu wa wilaya ya Kongwa. Kama una jambo lolote lenye tija kwa ustawi wa taifa, kwa maendeleo yetu, wewe kama mjasiriamali ungehitaji Kongwa ufanye kitu gani? Namba inapatikana WhatsApp kwa ajili tu ya maendeleo na si kwa ajili ya mambo mengine. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana. Kwa sababu ya muda naomba niishie hapo. Asanteni sana kwa kunivumilia. Mungu awabariki sana.
DJ, mheshimiwa, shuka hapa kidogo. Young CEOs wote on the stage. Twende. Tusimame, tusimame, tusimame. We. Hey.
Twende. Aha. We. Aha, aha. We. We. Aha.